Na hii ni baada ya aliyekuwa kocha wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems kuweza kubeba mabegi yake na kusepa kwao. Uongozi wa timu hiyo fasta umeweza kumshusha Mzambia Beston Chambeshi. Patrick Aussems aliondoka juzi usiku baada ya kumalizana na viongozi wa timu hiyo kufuatia kuvunjwa kwa mkataba wake kwa madai ya utovu wa nidhamu na kushuka kiwango kwa timu hiyo. Lakini wakati kocha huyo akiwa uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuondoka, wakati huo huo Simba wakatumia mlango wa kupokea mgeni kwa kumpokea Chambeshi aliyefundisha Nkana inayoshiriki ligi kuu ya Zambia. Licha ya Simba kufanya siri juu ya ujio wa kocha huyo, lakini Champion Ijumaa lilifahamu kila kitu juu ya ujio wake akiwa amefichwa katika moja kati ya hoteli ya kitalii jijini Dar es Salaam. Inadaiwa kuwa kocha huyo jana alitakiwa kukutana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba MohamedDewji ama MoDewji, lakini haikuwezekana kwa kuwa kiongozi huyo bado hajarejea nchini kwa kuwa bado yupo nje ya nchi akitarajiwa kuwasili rasmi leo Ijumaa. Gazeti hili limeweza kufanikiwa kuzungumza na kocha huyo moja kwa moja kwa njia ya simu baada ya kupata namba yake kutoka kwa mtu wake wa karibu wa ukoo nchini Zambia. Kwanza aliweza kukiri kuwa yuko Dar es Salaam kwa ajili ya mazungumzo na uongozi wa Simba. Baada ya kumvutia waya na kumpigia simu aliweza kushtuka, lakini aliweza kutujuza kwamba kweli nipo Dar es Salaam, nimeitwa na Simba Sport Club. Lakini nani amekueleza wewe kama nipo Dar es Salaam? Aliweza kuhoji kwa staili kama hiyo. Moja kwa moja akaweza kufunguka na kutueleza machache kwamba sina cha kusema kwa sasa kwa kuwa wamenieleza leo mchana ambayo ilikuwa ni siku ya jana, tutaenda kufanya mazungumzo ya kuona nakubaliana nini. Baada ya hapo nitakuwa free kuelezea tulichoafikiana. Aliweza kusema hayo kocha Chambeshi. Alipoulizwa kikao hicho kitafanyika wakati gani, alishindwa kuweka wazi kwa kusisitiza atafafanua baada ya kikao hicho, huku pia akigoma kutaja hoteli aliyokuwa ameweza kufikia. Alipotafutwa mtoto wa kiume wa kocha huyo anayefahamika kwa jina la Junior Chambeshi aliweza kusema ni kweli baba amekwenda Tanzania kwa ajili ya kufanya ununuzi wa magari baada ya kupata muda wa mapumziko kutokana na kumalizika kwa michuano ya vijana ya kombe la kimataifa Afrika chini ya miaka 23 inayofanyika huko nchini Misri. Kauli hiyo ilithibitisha ujio wa kocha huyo ndani ya Simba kutokana na kufanana kwa taarifa kwa aliyekuwa kocha wa Yanga Mzambia George Lwandamina wakati alipokuja nchini kumalizana na Yanga alidai kuwa amekuja kununua magari. Baada ya siku chache aliweza kutambulishwa moja kwa moja kama ni kocha wa Young African. Chambeshi aliwahi kufanya kazi na kiungo wa Simba ambaye pia ni Mzambia Clatous Chama akiwa na klabu ya Power Dynamos pamoja na timu ya taifa ya vijana ya Zambia chini ya umri wa miaka 20 na Nkana FC ama Nkana Football Club ambao yupo nayo kwa sasa. Anatarajia kumalizana na uongozi wa Simba kabla ya kesho ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi watakapokuwa wakizindua uwanja wa Bunju Complex, kwa kuwa Jumatatu utaanza maandalizi rasmi ya kuelekea mchezo wa ligi kuu dhidi ya Yanga. Baadaye kocha huyo alitoa ushirikiano kwa kusema kuwa hakufanikiwa kuzungumza na viongozi wa Simba kwa jana, lakini wanaamini hilo litakamilika siku ya Ijumaa ambapo ni siku ya leo. Endelea kuwa nasi karibu kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata update na habari zote za kimichezo katika kila ambacho kinajiri. Utakuwa ni mtu wa kwanza kufanikiwa kuwa nasi. Chanzo cha habari kilikuwa ni Global Publisher, kimeweza kutujuza yote hayo. Shukrani sana. Panapo majaliwa tutakutana tena katika habari za kimichezo na burudani.